Kutoka pembe zote za Kenya na kote duniani.
Mukuwe na uhusiano nzuri, mujue kwamba polisi ni watoto wenu. Hakuna mtu hapa, hata saa hizi nikiuliza hapa, kuna mtu anataka aandiki.
And therefore, it breaks my heart when people who have no plan for the young people of our nation take them to the streets.
I warmly invite you all to the Devolution Conference 2025, which will take place.
Lazima vijana wakiwa na jambo lolote wapewe nafasi to express themselves, kwa sababu hiyo iko katika katiba yetu. Na mimi nashukuru sana kinara wetu wa chama cha ODM.
Katika 98.8 FM, hizi ni habari za Chuka University Radio.
Chama cha KANU chashutumu vikali matamshi ya Rais Ruto kuwapiga risasi waandamanaji. Kiwango cha maambukizi ya virusi vya HIV kutoka kwa mama hadi mtoto yaongezeka nchini. Na kwenye rubaa za kimataifa ni kwamba juhudi za kuvimaliza vita vya Ukraine zaendelea. Naam, ni matumaini yangu kuwa u buheri wa afya popote ulipo. Hujambo na karibu kwenye habari za sasa ndani ya Chuka University Radio. Jina langu ni Mercilin Juma. Tuanze na taarifa kwamba onyo kali limetolewa na mkuu wa wilaya ya Tharaka Nithi Bwana David Gitonga kwa wafanyabiashara wa vyuma chakavu wanaoendesha shughuli za bila leseni na kununua metali kutoka kwa waharibifu miundombinu ya umma kama mabomba.
Kamishna wa kaunti ya Tharaka Nithi Bwana David Gitonga ametoa onyo kali kwa watu wanaoendesha biashara ya vyuma chakavu bila leseni au kinyume cha sheria. Gitonga amelaani vikali visa vya uharibifu wa miundombinu ya umma kama nyumba na mabomba ya maji vinavyotekelezwa na watu wanaotafuta vyuma vya kuuza kama chakavu.
We've seen that there's a malaise in people dealing with scrap metals. And we know in this county, I think only two are licensed. So we also putting people on notice dealing with scrap metals and those who are stealing them, the waste or even vandalizing houses, water infrastructure, we're putting them on notice. We're going to deal with them. And we still mapping the area to know exactly the area affected so that we can able to deal with, arrest them and have them prosecuted.
Aidha, Bwana Gitonga amewataka wafanyabiashara wa vyuma chakavu kuepuka kununua vyuma hivyo kutoka kwa watu wasiothibitishwa au wavamizi wa miundombinu. Amewahimiza wachunguze kwa makini chanzo cha vyuma wanavyonunua, akiwaonya kuwa yeyote atakayepatikana akijihusisha au kusaidia biashara haramu atachukuliwa hatua kali za kisheria.
If you are scrap metal dealer and you buy scrap metal from illegal people or young people or people who do not even have such kind of materials, will treat you as part and parcel of the vandals and will close even your business.
Nikiripotia Chuka University Radio, jina langu ni Mary Kabaka.
Hizi ni habari za Chuka University Radio.
Na kwingineko, Rais William Ruto ameteua tena na kuchapisha kwenye gazeti rasmi ya serikali majina ya mwenyekiti wa tume ya uchaguzi IEBC Erastus Ndung'u Ethekon na makamishna wapya sita kufuatilia uamuzi wa mahakama uliofutilia mbali notisi ya awali. Ruto amefanya uteuzi huo baada ya mahakama kuidhinisha mchakato wa kuwasaka maafisa hao watakaosimamia taasisi hiyo iliyo na majukumu makubwa ikiwamo taasisi ya uchaguzi na kuratibu mipaka. Katika uamuzi wake, jopo la majaji watatu walitaja uamuzi wake kwamba hatua ya awali ya rais kuwateua na kuwachapisha majina saba ya hao ilikuwa kinyume na agizo na mahakama. Hali kadhalika, makamishna wengine walioteuliwa ni Anne Nderitu, Moses Alutalala Mukhwana, Mary Sobit, Hassan Meru, Hassan Nuru, Francis Odhiambo na Fahima Arafat. Kutokana na uamuzi huo, Jaji Mkuu Martha Koome anasubiriwa kuwaapisha makamishna hao na kuanza kazi mara moja.
No person may claim or Authority contrary to the Constitution. Proceeding with appointment or swearing in of the appointee commissioners despite a court order would violate Article 10, that is respect for the rule of law, and Article 73, responsibilities of leadership, as well as Article 250, thereby eroding the legitimacy of the Commission itself. Any action taken in disobedience of a valid court order is not only a legal wrong, but an unconstitutional act, therefore violating the Constitution. Acts done in defiance of court orders are null and of no legal effect.
Na kwingineko, Rais William Ruto amesisitiza kwamba hatakaa kimya na kushuhudia vifo, ubakaji na uharibifu wa mali wakati wa maandamano. Kiongozi wa taifa aidha amesema kuwa katiba inamtaka kulinda maisha na mali ya wananchi. Vilevile ametetea rekodi yake ya ajira siku moja baada ya kuwataka polisi kuwapiga risasi miguuni na kuwajeruhi wahuni.
Those who today say they support the street protests, what is your plan? What is your plan for these young people? William Ruto, I have one plan, credible, tested, working.
This idea of coming to maandamano and saying we want police, we want to invade police station, we want parliament, we want to ban judiciary, and therefore we want to invade State House. That is not protest, that is not issues of grievances of governance.
Na tukisonga mbele, mbunge wa Belgut Nelson Koech amejipata pabaya kwa matamshi yake ya kuwataka maafisa wa polisi kuwapiga risasi na kuwaua waandamanaji ambao wanavamia na kuharibu mali. Koech ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi bungeni akisema sheria inawaruhusu maafisa wa polisi kutumia nguvu kama hizo.
Nataka niseme na nishukuru Rais William Samoei Ruto. Wakati jana umesema shoot but do not kill. I want to repeat it here. In fact, shoot and kill. You cannot have someone who is going to terrorize you and your family, and you are telling me you cannot shoot and kill. You cannot have someone who is coming after your businesses armed and with weapons, and you want to tell me that you cannot use.
Chama cha KANU kimeshutumu vikali matamshi ya Rais William Ruto na kuwaelezea polisi kuwapiga risasi waandamanaji wanaosababisha uharibifu wa mali. Baadhi ya wanachama wa KANU wakiongozwa na Tony Gachoka wamesema kuwa matamshi ya rais hayakupaswa kabisa na ni kinyume na sheria na ukiukaji mkubwa wa katiba. Vilevile walielezea kuwa maisha imelindwa kikatiba na hakuna kiongozi wa mamlaka ya kuagiza maisha ya binadamu kukatizwa.
It is very unfortunate and very sad, in fact unthinkable for a president to say that tutawacha kupiga watu risasi kwa kichwa na tutapiga miguu. What is the difference between shooting the leg and shooting the head? It does not make sense at all. Because every part of the human body is as important as any other part. Your nose is as important as your feet.
The people who are funding, the people who are organizing, the people who are commanding the massacre of Kenyans will be held to account. And I can assure you those crimes do not go away. And we tell Mr. William Ruto, shame on you. Shame on you, William Ruto. Shame on you. Shame on you.
Hizi ni habari za Chuka University Radio.
Changamoto imetolewa kwa serikali ya kitaifa kupitia Wizara ya Afya kuweka mikakati ya kuhakikisha wananchi wanaendelea kulipa bima ya matibabu ya SHA kila mwezi. Baadhi ya wakazi wa Taita Taveta wanasema pendekezo la wananchi kulipa ada hivyo kwa mwaka mzima haifai, kwani gharama ya maisha inazidi kuwapiga chenga wananchi.
Lakini juzi ikawa ni kwamba malipo ya mwaka mzima. Nataka niseme initoke. Sote tunajua uchumi ni mbaya. Ukimwambia mwananchi alipe pesa za mwaka mzima ndio apate huduma, umemtuma apande kitanda akakufe.
Na kwenye masuala ya afya ni kwamba kiwango cha maambukizi ya virusi vya HIV kutoka kwa mama hadi mtoto imeongezeka kutoka asilimia 7.3 hadi asilimia 9.26. Maambukizi hayo yanatajwa kutokea zaidi wakati mama anapomnyonyesha mwanao, wengi na wakina mama hao wakitajwa kusitisha matibabu dhidi ya virusi vya HIV. Hata hivyo, kiwango cha matibabu ya virusi hivyo miongoni mwa watoto kingali chini zaidi.
Majority of these children who get infected happen during the breastfeeding period. And it happens to who? Mostly to who? Those clients who drop off treatment or those ones who are identified late during the breastfeeding period.
Hizi ni habari za Chuka University Radio.
Hii ni Chuka University Radio, habari za kimataifa.
Na kwenye habari za kimataifa ni kwamba mgogoro wa Ukraine unaendelea kuingia katika hatua ngumu huku mashambulizi ya kijeshi yakiendelea kuathiri maisha ya raia, wakati juhudi za kidiplomasia, misaada ya kimataifa na msukumo wa vikwazo dhidi ya Urusi vikiendelea kuongezeka. Mataifa mbalimbali yanaonyesha dhamira ya kusaidia Ukraine kijeshi na kiuchumi, huku hali ya usalama, misaada ya kibinadamu na nafasi ya suluhu ya amani vikiwa bado ni maswala yenye mvutano mkubwa. Waziri ya mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov na mwenzake wa Marekani Marco Rubio walikutana kwa mazungumzo katika mji mkuu wa Malaysia na Kuala Lumpur kando ya mkutano wa ASEAN na kujadili kuhusu vita vya Ukraine, lakini kulikuwa na matarajio hafifu ya kufikia mafanikio yoyote. Mgogoro wa Ukraine unaendelea kuingia katika hatua ngumu huku mashambulizi ya kijeshi yakiendelea kuathiri maisha ya raia.
Hii ni Chuka University Radio, habari za kimataifa.
Na kufikia hapo, mpenzi msikilizaji, nimehitimisha sehemu ya kwanza ya habari. Niruhusu sasa niwapishe wanahabari wenzangu wa kujuza yanayojiri katika safu ya biashara na michezo mtawalia.
Hujambo na karibu katika habari zetu za biashara za awamu ya saa 3. Jina langu ni William Wambua. Kenya imechukua nafasi ya kwanza barani Afrika kama nchi inayoongoza kwa uingizaji wa mitumba ikizidi Nigeria ambayo ina idadi ya watu mara 4.5 zaidi. Hali inaonyesha kuongezeka kwa mahitaji ya mavazi ya bei nafuu nchini, huku soko la mitumba likiendelea kupanuka kwa kasi. Kwa mujibu wa takwimu kutoka kwa hifadhi ya data ya biashara ya Umoja wa Mataifa, Kenya iliongoza kwa kuingiza kiasi kikubwa cha mitumba kuliko nchi nyingine yoyote barani Afrika mwaka jana. Wachambuzi wanahusisha hali na changamoto za kiuchumi, ukosefu wa ajira kwa vijana, pamoja na mabadiliko ya mitindo ya mavazi ambapo wengi hupendelea nguo za chapa kwa bei nafuu. Sekta hii inaendelea kutoa ajira kwa maelfu ya Wakenya licha ya mjadala kuhusu athari zake kwa viwanda vya nguo humu nchini. Wakati huo huo, Kenya inatarajiwa kulipa shilingi bilioni 68.7 za deni la nje mwezi huu kwa